Edu.
Yeah, man.
So thanks leo umefika tunakuona hapa.
Uh-huh.
Na mimi niko na swali kwanza before niendelee.
Go ahead, bro.
Edu, nakuona na ring kwa hii kidole.
Eh, cheza chini bana, tuko kwa kamera bana.
Ah, tulia bro, nakuona na ring kwa hii kidole.
Eh, eh, eh.
Hebu tuambie ni mama mgani? Ama si mama, ni msichana.
Eh, kuna mama ameniteka bana.
Bro, siku hizi naona ukiwa live hadi TikTok bro.
Eh,
Naona una trend sana.
almost uko na ufala. Hizo swali gani unaniuliza something that makes sense.
Okay, sawa.
That's my personal life.
Okay, sawa. Edu.
Eh,
So far wewe umekatia mademu wangapi na unataka kuwa na wangapi sasa?
so far nimekatia mademu more than 10. Eh? Eh, na bado siri nataka nikuwe na wangapi? Hii dunia tulete watu tukue wengi, si ndio?
Aha.
Eh, mwenye anakuja namgeuza kichungi.
We?
Kumultiply.
Bro, hiyo yako nani ngori? Kichungi.
Kitu kaa hiyo. Eh, mwenye Gen Z ataelewa ni nini inamaanisha nini.
Sasa kwa mbele ya kamera leo.
Mhm.
Sasa mimi niko unataka kuambia nini wale mademu wenye huwa hisi like wako na kila kitu?
Mm.
Unataka kuambia nini?
Eh, hata siku ya mwisho naweza sema aje, let me be brief. Eh?
Mhm.
Ai, hata ujifanyaje mtamu, hawezi jikula. Eh? Lazima ukuliwe.
Eh, aha.
Eh, hata ukuwe mtamu aje.
Aha.
Eh, peana hiyo kitu.
Okay, sawa.
Eh,
Consider aje hivi Edu.
yeah, man.
Sahi, for example tu uapproachiwe na dem mwenye hujui. And then all of a sudden akwambie like yeye ashakupenda.
Eh.
Wewe humjui bro.
Eh, eh, buda wewe
Utasema uji hata ukijifanya aje mtamu huwezi jikula.
hapo za eh.
Na napiga hesabu wewe umesema hata ukiwa mtamu aje huwezi jikula.
Mhm.
Na aha.
Hadi denge ameni approach. Anadai mimi ati ananidai.
Mhm.
Ah, buda, when the deal is too good, think twice bana. Hakuna siku dem anaweza kuapproach akwambia kwa isaa yako. Eh?
Eh, hiyo na ni ngori.
Eh, akwambia kwa isaa yako.
Aha,
Lazima usimp kwa dem, eh?
aha.
Alafu ndio dem anaweza kosa, anaweza kosa kwa haiwezi kuwa ni type yako. Anaweza kuwa kiatu.
Okay. Okay, sawa.
Eh.
Then kuna huyu dem fulani mimi naona akitrend. Akitrend sana hizi video zake.
Mhm.
Sijui kama unajua ule Gen Z Shakila ule. Unamjua ule mwenye alikuwa maandamano ya juzi? Shakila ule mwenye akireject ile maandamano ya kwanza ile.
Yeah, the one that ako na flag ya Kenya.
Unamkumbuka? Eh, huyo.
But wewe si Gen Z, wewe ni mkoro man.
Bro, as long as alionekana kwa maandamano, okay, as long as alionekana kwa maandamano, yeye ni Gen Z.
Angalia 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 hiyo sura bana. Mm.
So yeye ni tuseme for example, aku approach ama akutumie voice note.
Mm.
Akwambie yenyewe mi kuna venye nataka tu link up na venye kuna venye wewe mi naona nataka nikusupport. Kitu ya kwanza wewe ungetaka kusupport na nini ama ni kitu yenye wewe ungetaka like yani akusurprise na?
Eh, mentality ya maboy kama mimi Gen Z.
Mhm.
Eh, kitu ya kwanza jo, wewe unaelewa man. Unajua hiyo shit.
Sema. Aha.
Kurombose.
Eh, bana unadai kinembe.
Bro, ni kinembe.
Kinembe lakini kama ako brief yenyewe ako sawa, lakini hakuna haja mimi nikudanganya.
Mhm. Mhm.
Mimi hakuna siku dem atanikatia niingie isaa yake. Eh? Lazima ni force, eh?
Mhm.
Yenyewe nione hapo yenyewe nimesweat kiasi.
Aha.
Nijue yenyewe imali. Huyu dem ni hard to get. Mademu anafaa kuwa hard to get. Boy anafaa simp, eh. Even though kusimp tena si mzuri bana.
Okay.
Eh,
Umeleta hii topic ya kusimp.
eh,
Kwa mwezi wa baridi.
kitu hiyo man.
Bro, unaweza simp kwa demu mwenye hujui? As in mmemeet tu na yeye online. And then all of a sudden yenyewe demu amekunice. Unaweza simp?
Eh, kuna dem worth simping, eh?
Mhm.
Dem kaa hawa kina nani, unajua tu wana mademu warembo kina Azia, ndio Azia akikukatia, eh, au ukitaka kumkatia si lazima tu utasimp bana, unaangalia bwana.
Lazima.
Eh, simping unaangalia dem una simp bana. Kuna wengine wanadanganya msichana ni mrembo, eh, ile ndio kwa hapo ya kinembe dem anakuwa sukari bana.
Mhm.
Eh, simping pia simping si mzuri. Na discourage simping.
Mhm.
Eh, juu unadanganyanga dem ngongo, yeye ni mrembo, na yeye si mrembo. So dem anaishi na hiyo mentality ati yeye ni mrembo na yeye si mrembo.
Okay. Bro, umesema demu ng'ombe. Hebu tudefine huyu demu anakaa.
Eh, buda utakuwa umefanya gender inequality. But kwa maviewers hapo itabidi tu wamecheza dem ni dem, lakini vile anajimaintain
Mhm. Mm.
As in,
Lakini kuna wale tu wako na sura personal tu.
okay, sawa. Kuna wale wenye unasema wako na sura personal. Kwanza, kitu ya kwanza, umeenda maandamano, siasa ushaenda,
Na I'm busy, I'm busy.
uko busy. Wewe mwenyewe umesema uko busy. Saidi tuseme ex wako ako approach, unataka mrudiane, utakubali? Kwa sababu okay, kwa sababu wewe unasema you don't want to go back to Babylon.
I don't wanna go back to Babylon.
Kwa sababu tuseme for example, yeye mwenyewe amekuona uko like financially stable, ushaanza kugain do yako already. Tuseme ushaanza kujikimu like all kitu yenye unataka unapata. Then huyu demu ulikuwa unampenda, surely ulikuwa unampenda. Then it happened that mkaachana. Then anataka kurudia back. Na piga hesabu huyu dem like si ati yeye ndio alinini, ni wewe ndio ulimake mistake ukamcheat. So akitaka mrudiane unaweza kubali?
Atarudi tusmashiane. Kila mtu tunarudi zero, lakini smashing is the main point, eh? Hakuna hapo kitu hapo, hakuna trust. Kitu ya kwanza hakuna trust. Hapo kazi itakuwa ni kusmashiana. Na yani tu smashing is the only thing there hapo.
Okay.
Yeah.
Wewe acha tukuwekee ile wimbo ya Senshia ule Hit and Run, sababu inaonekana tu ni kusmash.
Kitu kaa hiyo. Ai, hivyo kama hujaoa, eh?
Wewe ni kusmash tu.
We smash, lakini bro play safe, eh? Kwenye ni kunoma man. Ni kunoma bana. Utakunyishwa uji.
Sasa wewe unaogopa nini kwa mademu? Unaogopa nini personally?
Kaswende bro bana. Kaswende tu. Nasikianga unaona mzee anakojoa akipiga nduru. Siwezi risk. I play safe.
Okay, you play safe.
Hizi zingine ni vitu za kawaida tu.
Okay, sawa.
Kaswende unacheza nayo.
Okay. Sijasema ati si vitu za kawaida. Moso sasa tukiangalia Kenya, si ndio?
Yeah, man.
Kenya sasa tuko na economy ngumu. Then usikie like tax ya vitu zimerudi shule, like zimerudi chini. Then okay, then nani? Then dem akwambia aje, "Can you send me money for like it's an emergency." Unaweza?
Kaa ngapi 2K agent ama?
Okay, more than 2K even.
Eh, hata mimi usikii hata hiyo 2K, hiyo 5, hiyo 2K siwezi tuma.
Inaweza kuwa 5K. Mbona?
Mimi sijatoa mahari kwa bana.
Okay, so we bro tumekuget leo. We ni ule boy mwenye unataka kumhit.
Hiyo mama stingy nigga.
Okay, you are stingy.
Eh.
So unataka kula then uache mtoto wenyewe. Okay, what if ukipenda boy?
Ndio maana nimekwambia mimi play safe bana.
Okay, una play safe.
Yeah.
But you never know. You never know. Kuna mademu fulani unaweza pata maybe tuseme for God's sake maybe ametoka mahali then aka maybe akapewa ball. Tuseme for example. Then ile akaconvince wewe like okay, akam sleep over, then shughuli happen and then after like seme 3 weeks akwambie niko na ball. Utakubali hiyo ni yako kweli?
So acha nikwambie hii tip najua maboy wote hufanya. Before hiyo dem is na huyo dem, eh? After ameishia, eh? Ayo unaenda kwa kalenda una mark hiyo day. Eh? Una mark hiyo day, eh? Unasema in case hapa ajifanye mjanja, mimi ndo mjanja kumliko. Una play along, eh? Unahesabu hizo madate. Akikwambia niko na ya mwezi sijui ngapi, naambia zae mimi siku ni smart haijafika hata hiyo mwezi unasema.
Kumark kwa kalenda si mbaya.
Eh,
But then okay, tuseme for example huku umemark hiyo date and then tuseme for example dem akwambia aje, okay, it's too late na maybe tunaweza fanya kitu kuhusu hii like okay, hii about pregnancy. Mimi akwambie maybe you can go for abortion, but unajua hiyo nayo ni hard, ni hard.
Na discourage kufanya abortion because abortion is illegal. Eh. Hapo sasa nawaambia hapo nenda kichakani kiasi. Nenda kichakani, najificha Mwezi kama 6 hivi, eh.
Bro, umepeana mimba na unataka kwenda kujificha. Hutaki kuitwa baba mapema.
Suchi, sasa najua I discourage abortion, si ndio?
Mhm.
Hmm?
Mm.
Sasa itabidi umeenda umejificha. Hata kama unakwanga area unajificha, unajua mtu akikuuliza umeniona, hujaniona. Sasa unaweza kwenda kichakani, si ndio?
Eh, utakwenda.
Eh, ukienda kichakani, unajua ikifika mwezi 6 hakuna siku demu atakwambia ati juu hapo hadi ana risk na maisha yake.
Mhm.
So mtu yeye atazaliwa. So hapo I will try my best to be a good father. But I'm not, siko kwa position ya kuwa baba ya mtu na hii economy ya Ruto.
Okay.
Yeah.
Okay, last question.
Yeah, man.
Kwa maGen Z wenye wako nje na hiyo strike yenye amefanya. So far ni wangapi, like wangapi wewe unaona yenyewe ni Gen Z, na ukiulizwa kitu ya kwanza yenye wewe unataka kuwafanyia, utawafanyia nini?
Ma Gen Z.
Mhm.
Mi personally pia mi ni Gen Z.
Mhm.
By the way, it was a right thing to do. Eh?
Mhm.
Walifanya kitu mzuri, at least gava iache ufala, ilikuwa na ufala mingi.
Mhm.
Kitu mimi naweza waambia congratulations. Yenyewe mmesaidia Kenya, mmekuwa ma freedom fighter. Pia sisi huko watu kwa ground.
Kina Rex Masai.
May their soul rest in peace. Hao wenye walikufa.
Aha.
Yeah, RIP. And then si huko kwa ground si tulikuanga watu wa Twitter huko X. Si ndio tulikuwa tuna mainciter, si ndio?
Nyinyi ndio mliingia X na Ruto.
Si ndio tuliingia space tukamwambia ukweli.
Oh, so by the way, it's a nice thing to be demonstrated. Na thanks for your time.
You're welcome.
Okay.